Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea kusoma riwaya ya Nguu za Jadi, sura ya 4. Ukitaka kusoma sura ya kwanza, ya pili na tatu nami, nenda pale chini kwenye description box, chagua playlist ya Nguu za Jadi, kisha utaungana nami. Sasa tuko ukurasa 94. Alitembea kwa madaha huku kichwa amekiinamisha upande mmoja. Haieleweki ni kutokana na maumivu ya kusoma majalada mengi ya kesi za watu au ni maringo ya kiusomi tu. Ilikuwa nadra sana kumwona mtu huyu akicheka. Hata meno yake si rahisi kuyaona, pengine mpaka pale alipozungumza tu. Aliogopwa hata na walinda usalama. Hakimu aliingia kwa heshima pamoja na makarani wake. Kesi ikaanza mara moja. Mafamba alikuwa na majalada mengi sana mbele yake. Haya yaliwatia wengi hofu, hasa Waketwa. Hawa walijua vitimbi vya Mafamba katika kutetea kesi. Mwamba alifika mbele akiwa na jalada moja tu mkononi. Baadhi ya Waketwa waliokuwa mle waliingiwa na wahaka. Wengine waliguna, ilhali wengine wakajiinamia kumwomba Mungu wao. Mangwasha aliwatazama wenyeji hao wa Matango akaona nyuso zilizokata tamaa. Nyuso hizo zilitangaza wazi ukosefu wa matumaini. Walisubiri tu kesi iamuliwe wakatafute mahali pa kwenda. Tayari walikuwa wamejikatia hukumu wao wenyewe. Mafamba ndiye aliyekuwa kwanza kuzungumza. Alitoa historia ndefu ya Matango. Alieleza namna ambavyo wenyeji walipata vyeti gushi vya kumiliki ardhi. Alipotamka haya, watu hawakuweza kujizuia. Walitoa kelele zilizozimwa kwa kirungu cha hakimu. Alieleza kwamba serikali ilitaka kujenga soko kubwa ili raia wasichuuze biashara zao barabarani. Alisema mengi ambayo watu walidhani yangemwaminisha hakimu. Kila alipotoa kauli zilizodhaniwa kuwa na mashiko, hakimu alitikisa kichwa, ishara ya kukubali. Hili likazidi kuwasononesha Waketwa. Ilipofika wakati wa Mwamba kutoa ushahidi, alisimama kidete akaanza kupasua mbarika. Watu walisalia vinywa wazi. Mwamba alijaribu mara kadhaa kumkata kalima ili achangie, lakini hakimu hakumkubalia. Mwamba akaanza kutoa zile stakabadhi zilizoonyesha kwamba sehemu hiyo ya ardhi haikuwa ya serikali. Alitamka hadharani majina ya wamiliki haramu wa ardhi hiyo. Walikuwa ni Nazia na Mbwashu. Akatoa ramani ya kile walichokusudia kujenga. Tafrani ilishamiri. Watu wakaanza kupiga kelele kutokana na ufichuzi ule. Hakimu akawa na kibarua kigumu cha kunyamazisha ule umati. Sangilu alisalia kujikunakuna kichwa pahali pasipowasha. Alikuwa akinongonezana na askari polisi huku wote wakitikisa vichwa. Hakimu alikagua ushahidi huo na kuukubali. Mafamba alipewa nakala za stakabadhi hizo. Baada ya kuzikagua alinyamaza ji. Mwamba alikamilisha kutoa ushahidi wake akasubiri uamuzi wa hakimu. Mafamba alijaribu kumtenga Mwamba kwa maswali mazito lakini alijibiwa kwa tuo. Alijaribu kuwasilisha stakabadhi gushi zikakataliwa na hakimu. Mafamba na uhodari wake huo akapata lahiki yake. Mwamba alikuwa mwamba ambao Mafamba hangeweza kuupasua hata kwa baruti za maneno. Hakimu alikata kesi kutokana na ushahidi uliowasilishwa. Waketwa na wale wote waliochomewa maskani yao wakashinda kesi. Isitoshe, serikali ilitakiwa kuwajengea watu nyumba zao upya kwa gharama yake. Hii ni kutokana na ushahidi wa uongo uliowasilishwa na Mafamba. Ilikuwa aibu kubwa kwa serikali ya Mtemi. Walimbeba Mwamba hobela hobela wakiimba nyimbo za kumsifu. Nyimbo zikageuka na kuwa za siasa. Wakamsifu kwamba ndiye wanayemhitaji kama mjumbe wa Matango. Haya yaliwakasirisha sana wagombea wenza. Wenyeji wa Matango walijua ule haukuwa ushindi wao tu, bali ulikuwa ushindi dhidi ya maonevu. Kwa hakimu huyo Ile ilikuwa kesi ya mwisho aliyokata. Alinyang'anywa leseni ya wanasheria, akashushwa madaraka. Mwishowe alibahatika kupata ajira. Aliajiriwa kama mwalimu katika chuo kikuu cha kibinafsi cha mafunzo ya wanasheria mjini Taria. Shoka lililomwangukia hakimu halikumwacha mafamba. Huyu alinyang'anywa leseni yake ya wanasheria pia, akatimuliwa kutoka katika afisi za serikali. Hakusikika tena katika koti za nchi, hakuonekana tena katika mji wa Taria. Hakuna aliyejua alikotokomea. Serikali haikuwa na jingine ila kuanza mpango wa kujenga upya nyumba zilizochomwa. Katika siku za hivi karibuni, Magwasha alikuwa akimfikiria mumewe sana. Baada ya kwenda uhamishoni Chakani, alirudia tena maisha ya ulevi. Mwishowe alifutwa kazi na mkewe hakujua aliko. Lakini lililomtia huzuni ni kwamba wanawe sasa walikuwa wamemsahau. Hawaulizi yuko wapi, sembuse kumtaja. Aidha, aliwaza na kuwazua kauli za Sagilu kumuhusu mumewe. Siku moja jioni, kama kawaida yake, alikuwa akimsaidia Sayore katika kazi zake za shule. Alifahamu mwanawe alitaka usaidizi wake hasa wakati huo alipokuwa akijitayarisha kufanya mtihani wa mwisho wa muhula. Alishtuka kumwona Mbugulu akimjia wima wima akisema, "Magwasha, Magwasha, siamini macho yangu." Mbona hivyo? Kumetokea nini? Magwasha aliuliza. Akamshauri Sayore aende chumbani mwake ili aongee na Mbugulu. Leo nimemwona mume wako Mrima, nimemwona, Mbugulu alianza kusimulia, lakini Magwasha akamtoa nje ya hema ili waongee kwa faragha. Nieleze mwenzangu, umemwona wapi? Sagilu alimwambia ukweli. Ah, Mrima amesalia gofu. Kakunda hata ukimpulizia pumzi ataanguka. Kasalia kamba ya mbuzi mwenzangu, mchafu kama fugo, amelewa chakari, hatazamiki. Umemwona wapi? Magwasha aliuliza, kapigwa na muugma. Dadangu we, nilimwona akikokotwa manjiani kama mbuzi na watoto wa mitaani. Nikasimama kuona kionja kile. Mwisho walimtia ndani ya mkokoteni wakimpeleka mtaa wa Majaani. Majaani? Mama yangu, Mrima amefikia kiwango hicho? Maskini mume wangu, Magwasha alisema kwa sauti. Papo hapo machozi yalianza kumtiririka. Aliketi chini akalia kama mtoto mdogo. Mbugulu alijaribu kumtuliza, lakini Magwasha hakuwa na fahamu tena ya kunyamaza. Mwishowe Mbugulu alimwacha alie. Kulia pia ni tiba kwa anayekumbwa na msiba. Majaani si pahali pa kwenda. Palisheheni wahuni na wachopozi wa kila aina, tokea wazururaji na wauaji waliotoa roho za watu bila sababu maalumu. Mtaa huu uliitwa Majaani kwa sababu takataka zote za mji zilitupwa hapo. Marundo ya taka yalifanya vilima ambavyo wasakatonge wengi waliishi kuzumbua riziki hapo. Kuna waliookota chupa za plastiki kwenda kuchuuza. Kuna waliobebea katika kuchakura taka ili kupata mikebe iliyotupwa, kisha walichuuza mjini. Ukifika Majaani, kitu cha kwanza kinachokukaribisha ni harufu kali ya uvundo uliosambaa kila mahali. Kila dakika magari yaliyosaki taka kutoka katika mitaa ya mji yalifika hapa kutupa taka. Mafalahi waliochoka na maisha waliishi mahali hapa, walisitiriwa na makombo ya vyakula kutoka katika jaa hili kuu. Walinyang'anyana makombo na kunguru waliojaa mahali hapo. Hata majibu ya mitaani hayakusazwa, ili mradi kila kiumbe dhaifu wa Mungu aliwasili hapa angalau apate chochote cha kutia tumboni. Magwasha alijua sasa mumewe hana chochote isipokuwa uhai wake. Alinyamaza kwa muda, kisha akamwambia mwenziwe, nipeleke twende. Wapi? Majaani. Wala usithubutu, pale si pahali pa kwenda wanawake kama sisi. Tutafute wanaume tuandamane nao, Mbugulu alitahadharisha. Siku iliyofuata ilikuwa Jumamosi. Magwasha aliandamana na Mbugulu, Lonare, Sauni, Sangura na Mbaji, meneja wa kampuni ya mabasi ya Lonare. Ijapokuwa Mbaji alitoka katika jamii ya Wakule, Lonare alimchukua kama nduguye. Alishirikiana naye kwa kila jambo lililohusu biashara yake, akawa na imani kubwa kwake.
Wakati mmoja, Sagilu na Sihaba walijaribu kumshawishi Mbaji kuhujumu biashara ya Lonare. Walikuwa radhi hata kumtafutia kazi nyingine ughaibuni ili ang'atuke kazini mwake. Haya yalimfadhaisha sana Mbaji. Alimjulisha Lonare mipango yote ya kina Sagilu. Alimuonyesha Lonare hata barua iliyoeleza jinsi ambavyo hujuma hiyo ingetekelezwa. Lonare hakuwachukulia hatua yoyote. Alijua angefika mbali. Hakutaka kuchokora mzinga uliosheheni nyuki. Kukataa kwa Mbaji kuliwatia kiwewe maasidi wake. Mwishowe walianza kumtolea Mbaji vitisho, lakini hilo halikumpiga Mbaji mshipa. Walipoona hatishiki wala kujali, walijua Mbaji hangeweza kuwa chambo cha kumnasa Lonare. Magwasha na wenziwe walifuuza majaani. Walifahamu kwamba siku kama hii majaani ilijaa madhalili wa kila aina. Ni siku ambayo taka zililetwa mahali hapo kwa wingi. Malori yaliyosheheni taka za mji yalimimina hapa kumwaga kila aina ya taka. Lonare aliacha gari lake mbali na mahali hapa. Walitembea kuelekea mahali hapo kwa muda wa nusu saa. Mwishowe waliona korongo kubwa. Ndanimwe mlikuwa na walevi waliolala fo fo fo. Walikuwa wakipokezana mikoromo mizito iliyowashtua kila mama wale. Walijua lazima Mrima angekuwa hapo. Walipitapita huku wakikagua nyuso. Hakuna uso uliofanana na ule wa Mrima. Magwasha akazidi kufadhaika. Alikuwa na uhakika kama mchana kwamba angemkuta mumewe mahali hapo. Wakaamua kwenda katika upande wa pili wa korongo hilo. Hapa pia palikuwa na walevi waliolewa chakari. Baadhi yao walikuwa wanavuta sigara, wengine waliendelea kubugia pombe kutoka katika chupa walizobeba. Wengine tayari walikuwa wametekwa na usingizi, walilala vinywa wazi bila kujali nzi waliong'ong'a nyuso zao. Lonare ndiye aliyetambua Mrima. Alikuwa amelala kifudifudi, kaegemeza kichwa kwenye gogo. Lonare alimsukasuka ili aamke, lakini wapi? Mrima alikuwa akitabaradi kwenye ndoto zake, hana habari wala taarifa. Mkewe aliamua kumwita kwa nguvu huku akimfinya sikio. Mrima alihisi maumivu, akafungua jicho moja na kusema, nikilala shida iko wapi? Kwendeni huko malofanyie. Waliamua kumwinua. Walimbeba hobela hobela hadi kwenye gari. Alikuwa hatazamiki. Uchafu wa siku nyingi ulimfanya kunuka kama kisozo. Nywele zilisokotana. Meno yalipiga majano kutokana na uganga uliokolea. Vaa nguo bwaga mtoe tu. Nguo hizo zilichefua harufu mbaya mithili ya kicheche. Magwasha chozi la huzuni lilimdondoka. Mrima alilala huku akitoa matusi, lakini hakuna aliyemsikiza. Lonare aliamua kumpeleka hospitali moja kwa moja. Hali yake ilihitaji matibabu ya dharura, matibabu ya mwili na akili. Siku zilipita na majuma yakasonga. Mabadiliko makubwa yakatokea mtaani Matango. Nyumba zilikamilika kujengwa, wenyeji wa Matango wakahamia kwenye makao yao mapya. Wakati wa uteuzi wa wagombea viti ulikaribia sasa. Uandikishaji wa wapiga kura ulikuwa umekamilika kitambo. Waketwa wengi wakajiandikisha kupiga kura katika mtaa wa Matango. Walifaulu kumshawishi Mwamba kusimama eneo bunge la Matango. Mwamba hakutaka kujiunga na siasa, lakini baada ya ushawishi mwingi kutoka kwa mwenyeji wa Matango alikubali. Walitaka ashindane na Sagilu ambaye alitaka sana kuwa mbunge wa eneo hili. Siasa sasa zilipamba moto huku wanasiasa wakitafuta wafuasi wa kuwaunga mkono. Alipopata nafuu, Mrima alikataa abadan katan kwenda nyumbani kwake. Angeiambia jamaa yake alikuwa wapi siku hizi zote? Alitahayari mno. Ingawa Magwasha alitamani mumewe kurejea nyumbani, Mrima alikuwa na tatizo. Hamuoni kwamba mila iruhusu mie nikatunzwe na mke kama mgonjwa? Au mmesahau mikatale ya utamaduni kwa sababu mnaishi mjini? Mrima aliwauliza kina Lonare walipokuja kumchukua kutoka hospitalini. Mila zipi hizo? Mume wangu, nani asiyejua uliopitia? Tuendelee kwenye video ya kesho. Shukran sana kwa kusubscribe.
na kwa kunisikiliza.